Je, wewe ni mfugaji wa kuku au unapenda kufuga kuku? Kama jibu ni ndio, basi hakikisha unafuatilia makala hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa maana inaweza kuwa ndio makala bora zaidi na itakayokubadilisha maisha yako katika mwaka huu wa 2000 au 2020. Hello, karibu Kuku Chapchap. Ni sehemu pekee inayokuwezesha kupata elimu bora ya ufugaji wa kuku wa aina zote, kuanzia ujengaji bora wa mabanda ya kisasa, ulishaji bora wa kuku pamoja na ushauri wa namna nzuri ya ufugaji wa kuku wa kibiashara. Ninayewaletea somo hili zuri la leo ninaitwa Mwalimu Lady Safe. Nitakuwa pamoja nanyi toka mwanzo mpaka mwisho wa somo letu zuri la leo. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Ningependa tuanze somo letu linalohusiana na sifa 7 za kuku chotara, ama kwa lugha ya Kiingereza anatambulika kama kuroiler. Awali ya yote ni vizuri kufahamu kuwa kuroiler ni aina ya kuku wa kienyeji wenye asili ya India na ametokana na mchanganyiko wa jike la kuku aina ya Rhode Island Red na dume la kuku aina ya broiler au dume la kuku aina ya White Leghorn. Kuku hawa ni moja kati ya kuku wasio na gharama kubwa katika kuwafuga, lakini pia wana faida kubwa pindi ukiamua kuwafuga. Kuroiler ni kati ya mbegu ya kuku inayofanya vizuri nchini na nchi nyingine kama vile Kenya, Uganda na kadhalika. Sifa ya kwanza ya hawa kuku chotara, unaweza kuwafuga kama kuku wa kienyeji au unaweza kuwafuga kisasa kwa kuwaweka bandani. Ina maana hata gharama za kuwahudumia ziko chini sana ukilinganisha na kuku wengine. Ukija katika sifa nyingine ya hawa kuku chotara, ni wastahimilivu wa magonjwa. Hivyo uwezekano wa kupata magonjwa kupitia vitu mbalimbali ni mdogo mno, endapo tu utawapatia chanjo kwa wakati na chakula kizuri kwa kufuata kanuni bora za ufugaji wa kuku. Hawa kuku chotara maarufu kama kuroiler huanza kutaga wakiwa na miezi 5 tu, tofauti na kuku wa kienyeji wa hapa nchini ambao huanza kutaga wakiwa na miezi 6. Pia sifa nyingine ya hawa kuku aina ya kuroiler, hutaga mfululizo kwa muda wa miaka 2, yaani utauza mayai na vifaranga mpaka uchoke wewe ndani ya miaka 2. Kwa upande mwingine, kuroiler ni wazuri kwa nyama pia, kwa maana jogoo hufikisha uzito wa hadi kilo 5 na tetea hufikisha kilo 3.5 hadi kilo 4. Tofauti na kuku wa kienyeji, kwa jogoo hufikisha kilo 3 mpaka kilo 3.5, huku tetea akifikisha kilo 2 mpaka kilo 2.5. Pia kuku chotara mayai yao ni fertility, yaani yana mbegu inayoweza kutotoleshwa ila hawalalii. Ina maana ukitaka kutotolesha inabidi uwazime kwa kuku, yaani utotoleshe kwa kuku wa kienyeji au utumie mashine ya incubator. Mwisho kabisa, soko la kuku hawa ni kubwa mno, kwa maana ni wazuri kwa nyama au mayai. Ila ni muhimu kufanya utafiti wa soko lako kabla ya kuanza kuwafuga, kwa sababu maeneo yanatofautiana. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Ni jambo jema sana. Karibu katika familia ya Kuku Chapchap. Kwa heri